Akijutia tukifungwa kwa anajuta. Na maana Djigui Diarra ambaye anacheza kama kuna kitu kichwani kwake iko sawa. Tumetaka kumbakisha basi wakae naye chini, mwambie Djigui Diarra baada ya msimu utaenda. Maana namuona sio Diarra yule ambaye namfahamu. Diarra ambaye muda wote anasema na mabeki. Hii mchezo unakwisha, anaonekana Pacome kuna mchezaji ana perform kuliko Pacome, ni kitu ambacho sisi sio kitu ambacho tumekizoea. Tunamhitaji Pacome arudi kwenye performance ambayo kazi yake itakuwa ni hiyo na anaifanya mechi mbili goli tatu. Kama kuna kitu kingine ambacho mshambuliaji atakuwa afanya apendwe, labda tena afunge zile kamba kama wengine mila desturi zao.
Hilo sanamu nataka liwekwe wapi?
Sanamu isiwe mpaka kichwa, miguu tu. Kwa sababu akiweka shingo kuna watu watavunja, atakuja kina Anuari kina Masato anataka kavunja kwa hasira.
Liwekwe wapi?
Wasome wanatafuta faili mahakamani, aliona kazi kafanya mtu darasa 7 hajamaliza. Kwa masiala ni.
Kama unaamini kwenye vitabu, sio uwezo uwanjani tena.
Sasa Chagamba vitabu ndio vilifanya mimi na yeye leo tusizae kama wanyama, tunajua huyu mama udada. Sasa tumepata Depu sasa.
Goligota.
Huyu ni mtu ambaye amekuja kazi yake kubwa yeye ni kuchukua mpira sehemu iliyokuwepo kupeleka kambani. Haya mambo mengine atafanya kina Dube, anaweka kwa ajili ya Wamanga, lakini ngoja kidogo ndo akapashe misuli moto.
Wale ambao hawajaanza walikuwa kwa ajili ya Wamanga.
Of course wanakuwa na wengine wanaivu wa kukua kizungu na kwambia Chagamba, kukua kizungu je, mmoja akitokeza kwenye tenga upepo ukimpiga akisinzia akifa, yule mwingine anaona kama anastarehe na yeye anatoa shingo.
Niko na Makonde aliyeshindikana, Makonde mbishi, shabiki wa Young African. Makawila, sisi tunapenda kumuita Last Born.
Asapa
Nikikuona na wazaga jumbi juu.
ya kilima.
Kwema?
Usimalize maneno, kwema kumekucha na bana itambo chako kaonekana langu.
Shazoea.
Inavutia Chagamba. Ile simu yangu nikifanya tu hivi naona kidogo vidole vinakuwa vinapata athari, kwa hiyo nikishika kama hiyo najisikia furaha sana.
Kioo kinaingia kwenye kucha.
Ndio maisha Chagamba, lakini tupo na tunashukuru Mungu kumekucha Chagamba.
Kwema lakini. Ndio.
Tunaendelea na pilika pilika. Yes, hapa na pale. Lete maneno.
Jana bwana Young African ameondoka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Dodoma ambao walikuwa na matumaini makubwa sana ya kumfunga Young African baada ya kuongoza goli 1. Kilichotokea baada ya pale ni historia ambayo hawatamani ijirudie.
Of course game ya this game ilikuwa mzuri wa Dodoma walicheza kipinzani.
Umeshuhudia mchezo?
Ni mchezo ambao ukiuangalia unakuvutia. Sasa kipindi cha kwanza kinaonyesha kabisa kama ni mchezo wa ligi kuu ambayo iko kwenye zile 10 bora Afrika.
Ndio.
Mchezo mzuri wa kuvutia, ushindani mkubwa, lakini kipindi cha pili nafikiri baada tukaona sasa kama anaanza kutaka kutuzoea na sisi tukaamua kuswitch sasa. Mwalimu akaona kweli kuna watu nimewaweka kwa ajili ya Wamanga, lakini ngoja kidogo ndo akapasha misuli moto.
Wale ambao hawajaanza walikuwa kwa ajili ya Wamanga.
Of course hakuna injini inafanya kazi vizuri bila oili Chagamba.
Hakuna injini
Injini inaweza kufanya kazi bila oili. Kwa hiyo wachezaji wale walikuwa wapo, lakini tukaongeza zile sasa vimelea vya ulainishaji. Ndio tukatia zile, ndio tukaweka Sakina Lano Kelo, ukaona za vitu vinaanza kufunguka. Kwa hiyo tushukuru tumepata ushindi, lakini thamani ya ushindi huu sio tu kwa ajili ya alama tatu. Mabao tuliofunga jana tunahitaji sasa yale kuyafanyia, tunasema kuwafanyia upembuzi yakinifu tupate bao hili pale Zanzibar.
moja. Bao moja kwa ajili ya ushindi au bao moja
Yaani tukishapata bao moja tayari huwezi kucheza na Al Ahly ukawa salama bila kuscore. Kama kuna sare ya bila bila utatafuta hapa. Unajua Al Ahly ukitafuta sare ya bila bila ambayo yani yeye akufunga na yeye akufungwa ni ngumu. Yaani ukitaka kumalizana na Al Ahly inabidi utangulie wewe kwa kamba.
kwenye mchezo wa jana? Ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi?
Mabao ya Depu, na si ndio mshambuliaji ambaye nimekwambia Chagamba amekuja kumaliza shida ambayo ilikuwepo. Huyu namfananisha kama Ibrahim Abdalla Bacca kwenye eneo la ulinzi alivyokuja kumaliza shida ya set pieces dhidi ya Yanga Afrika. Tunakwenda kufunga mabao mawili kama sikosei, tulikuwa Mali, tunarudi kwenye kombe la Confederation la Afrika. Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job anaathiriwa na vimo, anakuja Ibrahim Bacca anakuja kutibu ugonjwa, anaingia ndani ya kikosi. Kwa hiyo unapo unamuona Depu tayari anaingia ndani ya kikosi. Sasa tuombe dua Clement Mzize vizuri, afu siku acheze pacha Mzize na Depu, tuangalie kitatokea nini.
Itakuwaje?
Dube pembeni, afu tuweke Depu pamoja na Clement Mzize.
Clement Mzize.
Tuangalie nini kitatokea. Tunataka kurudi tena katika makono ya nyani Chagamba.
Zile 5-5 zile.
Jana kwa sababu tulikuwa tuna kazi nyingine kubwa inakuja mbele yetu, hatukuhitaji sana kutumia nguvu kubwa kwa sababu nguvu kubwa tunaiwekeza pale kwenye visiwa vya Zanzibar, New Amaan Complex Chagamba.
Mimi katika magoli yote matatu nimependa ile la Dodoma. Tangulizi wa mtu pasi ya kwenda ikaenda kapigwa kivu ndogo.
Kwa hiyo kumbe furaha yako kukosea sisi sio?
Ile goli.
Yaani furaha yako sikukosea sisi. Pasi alipata kwa nani?
Pasi kupata kwa nani?
Yaani shambulizi kaitengeza nani yani? Sisi ndio tumechukua mali turnover, mtu kamwekea mtu. Pacome kachukua mali kamwekea mtu. Kamwekea Max, anamwekea pasi Max mgongoni. Mtu kapita nayo. Wewe unafikiri kwenye mpira mpaka kitendo cha kugeuka sekunde ngapi? Ukigeuka maana yake mtu anatoa tatu, watu wanakimbia kila sekunde, mtu anakimbia. Kama ukigeuka sekunde mbili mtu uko kule.
Kosa pale yani.
Alikosa, alifanya makosa na alifanya makosa Pacome, alipiga pasi ambayo kwenye eneo la Wakati tunataka kwenda kushambulia alipiga pasi, wakachukua mpira akapiga pasi moja, mtu akaenda kufunga. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamefanyika kwenye eneo letu la wachezaji wa kushambulia ambao walikuja kidogo kusaidia kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kwa sababu tumeshinda, nafikiri ni makosa ambayo mwalimu anaweza kukaa ndani na kufanya marekebisho. Lakini Chagamba, nimemwangalia Pacome Zouzoua kwenye michezo zaidi ya minne, naona sio Pacome yule ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye Yanga Afrika.
Mbona kama kila mtu sasa hivi imekuwa
Kuna mabadiliko Chagamba, sikiliza. Ukitaka kutibu ugonjwa weka dawa. Sasa mgonjwa anarusha miguu unapangusa vile atapona. Ukitaka kumtibu ugonjwa bandika dawa hata kama ina asili ya pilipili, lakini ndo atapona. Kwa hiyo Pacome tunamuondoa bakteria kwenye kichwa. Kama ana stress zinamuandama kwenye kichwa, abadilike Pacome Zouzoua. Ni mchezaji ambaye tunamtegemea hasa kwenye michezo mikubwa kama hii. Lakini sio tu Pacome Zouzoua. Djigui Diarra pia toka amerudi AFCON, simuoni yule Djigui Diarra akaenda kusema na mabeki, simuoni yule Djigui Diarra akijutia tukifungwa kwa anajuta. Namuona Djigui Diarra ambaye anacheza kama kuna kitu kichwani kwake iko sawa.
Yaani kama concentration imeshuka.
Imeshuka. Kwa hiyo viongozi wetu wana kazi ya kufanya dhidi ya Djigui Diarra, wakae naye chini. Kama kuna mzigo ulikuja ofa Yanga tumetaka kumbakisha, basi wakae naye chini, waambie Djigui Diarra baada ya msimu huu utaenda. Maana naona sio Diarra yule ambaye namfahamu. Diarra ambaye muda wote anasema na mabeki, Diarra muda wote anakuwa ni mtu wa kwanza wa kutengeneza shape wa ulinzi, lakini kila nikimwangalia Diarra sasa hivi kwenye mechi kama mbili tatu, simuone Djigui Diarra ambaye mimi nilikuwa namfahamu.
Ni matukio gani ambayo umeyaona ndani ya hizo mechi ambayo yanakuonyesha kabisa
Kwanza azungumzi tena na mabeki kama vile kawaida yake, kwa sababu Djigui Diarra Chagamba kwenye eneo la ulinzi la Young Africans, yeye alikuwa ni ndo mlinzi wa kwanza.
ni mkorofi?
Kuna muda manake hata ukiangalia sasa hivi ile sweeper ambayo Diarra alikuwa anaicheza kwenye michezo kama mitatu minne sioni. Ukiangalia ile tuseme ile speed ya kuzungumza na kina Baka na kina Mwamnyeto imepungua, lakini pia hata kujutia pale anapofungwa goli. Sasa hivi imekuwa ni mtu anafungwa goli anainama, anasimamia tu mpira kwenye nyavu aende. Azungumze na mabeki kama kuna kosa lilifanyika, next time tusijirudie hili, sio? Kwa hiyo sio Diarra yule ambaye mimi nilikuwa namfahamu, ambaye yeye ndo alikuwa kiongozi namba moja kwenye eneo la ulinzi. Anaonekana kichwani kwake hapako sawa. Sasa kazi hii ni kazi ya watu wa saikolojia wa Young Africans. Wakae naye chini Diarra, kwa sababu eneo anaocheza Diarra Chagamba, kila siku nakwambia ndio eneo nyeti zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni eneo ambalo makosa 10% anaweza kuzaa goli. Tofauti na makosa sehemu nyingine, mtu anaweza akakosea akapatikana mtu mwingine
Yaani unamaanisha kwamba eneo la golikipa kosa dogo ni goli.
10% tu watu wanachukua mpira na kwenye kisanduku cha katikati pale. Yes, kwa hiyo ni eneo ambalo muda wote mtu anatakiwa awe active. Kwa hiyo Diarra kuna kitu na kichwani kwake kipo. Viongozi wa Young Africans wakae naye chini Diarra, kwa sababu tunamtegemea yeye katika wachezaji ambao tunawategemea kutuvusha kuelekea robo finali. Basi Djigui Diarra hawezi kuwa mbali na tukitaja hata tatu bora Diarra atakuwepo. Kwa hiyo wakae chini na Diarra, lakini Pacome Zouzoua tunakutegemea brother, umetusaidia sehemu nyingi sana kwenye situation ngumu. Wewe ndio mtu ambaye tunakutegemea, lakini hii mchezo unakwisha, anaonekana Pacome kuna mchezaji ana perform kuliko Pacome, ni kitu ambacho sisi sio kitu ambacho tumekizoea. Tunamhitaji Pacome arudi kwenye performance yake ambayo tumeizoea, ili aende akatupe vitu vizuri.
Yaani kuzungumza kwamba mchezo unaisha, anazungumza mchezaji mwingine.
Wanatokea yani zaidi ya michezo miwili mitatu Yanga anacheza.
Sasa si ndio maendeleo ya kwamba Yanga na wachezaji wengi wanaoamua mechi.
Nisikilize, na ukiangalia yule mchezaji anaimba bado hajafika daraja la Pacome aliyokuwa analifanya wakati yuko kwenye fomu yake. Kwa hiyo tuna haki ya kumwambia Pacome arejeshe fomu yake na tumuombe dua kama kuna vitu kwa kichwani viondoke Chagamba. Leo tunakwenda pale New Amaan Complex, kama mimi nakwenda Zanzibar kwa ajili ya kuona jitu kama Pacome Zouzoua. Na yaenda kwa ajili ya Yanga, lakini kuna starehe ambayo nikimuona Pacome huwa ananivutia nako watu wengi. Hata kuna baadhi ya watu wa Simba muona wengi wamesilimu kwa ajili ya Pacome Zouzoua.
Wamesilimu?
Kusilimu si kubadilika, kubadilika kutoka kwenye sehemu ambayo sio ya haki kaja kwenye haki.
Wamesilimu. Wamehama timu. Kwa kina nani?
Wengi tu wasikilize kwenye vinywa vyao. Hata kusikiliza vinywa vyao sasa hivi wanaongea kitu ambacho kiko moyoni.
Ndio.
Yesu anasema quality alikuwa Yanga kwetu hakuna. Kwa hiyo pa quality ya Yanga kina nani? Ndio akina Pacome Chagamba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tunategemea kwenye situation ngumu kama hizi. Champions League kama hii leo huwezi kuniambia mimi ni Depo ndo bebe Yanga, Pacome Zouzoua alipo pale. Jinamizi likae chini, habadilike Pacome, tunamtegemea sana Young Africans. Na ndio mchezaji ambaye ukisema mchezaji wa Yanga leo, mchezaji namba 1 wa Yanga ambaye tunamtegemea kwenye eneo la ushambuliaji nasema Pacome. Ukija kwenye eneo la ulinzi tunakwambia Djigui Diarra. Ndio maana nimedili sana na hawa wachezaji Chagamba. Hawa ni wachezaji ambao kwenye mchezo mmoja wanaweza kushika 40% ya Young Africans kwenye performance.
Ngoja. Katika watu ambao wamezungumza sana kufanya vizuri mechi ya jana, Duke Abuya pamoja na Depu, Double D zinaitwa. Tuwazungumzie kidogo.
Depo nilishazungumzia Chagamba, nilikwambia ni mshambuliaji ambaye amekuja kutibu ugonjwa. Ukiangalia Tuna misimu kama miwili hatuna mtu wa kucheza kwenye box muda mrefu. Rebound nyingi zinakuwa zinapotea. Unamwona Depu kila faulu inapopigwa yeye anakuwa kwenye eneo gani? Nilikwambia siku ile Chagamba. Kwa mimi naongea kama Taulati Chagamba. Wewe unahitaji kumuona mtu mara tano ili ujue amekuja kutibu nini. Washambuliaji tulionao wengi walikuwa ni washambuliaji wa kulani eneo kubwa sana, lakini tulikuwa tunakosa mtu wa kusimama pale kwenye chungu kile. Tumepata Depu sasa.
Goligota.
Huyu ni mtu ambaye amekuja kazi yake kubwa yeye ni kuchukua mpira sehemu iliyokuwepo kupeleka kambani. Haya mambo mengine atafanya kina Dube, atafanya kina Pacome. Yeye kazi yake ni kuchukua mpira, lakini cross nyingi za Yanga Afrika zilikuwa hakuna mtu wa kuzitumia. Leo unamwona Depo Chagamba akikosa, unaona kabisa lengo lake lilikuwa ni nini, na akipata anaweka hela na anaweka kambani, tunarudi. Kwa tumepata mshambuliaji ambaye anaweza kuja kutusaidia hata cross zetu sasa zikawa zina matumizi mazuri. Lakini cross zetu nyingi zilikuwa zinasubiriwa mpaka zifike chini. Dube sio mzuri kichwani. Washambuliaji ndio kama Mzize kidogo, lakini Mzize mara nyingi anapenda kucheza eneo kubwa la uwanja. Cross zinamkuta mara nyingi akiwa anapiga yeye au yeye yuko pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo tumempata mtu sasa wa kuja kusimama sehemu ambayo kazi yake itakuwa ni hiyo na anaifanya mechi 2 goli 3. Kama kuna kitu kingine ambacho mshambuliaji atakuwa afanya apendwe, labda tena afunge zile kamba kama wengine mila na desturi zao. Hey, kwa sababu ukikata yani kama utaki na Depo anachokifanya, labda uchukue zile mila na desturi za Senegal tena ambazo Sadio Mane tumuoni nazo, lakini watu wanasema ni mila na desturi zao. Yani hizo mila na desturi za kina Rajidefu tumecheza kombe la dunia limechezwa lote, hatujaona hizo mila na desturi hizo. Lakini leo tunaambiwa ni mila na desturi. Sasa waacha waendelee kutetea.
Mila na desturi.
Waacha waendelee kutetea ni mila na desturi. Lakini kuna usemo wa Waswahili unasema samaki mmoja akioza kawaida wanadamu wanakuwa na wengine wanaivu wa kuku wa kizungu, na kwambia Chagamba kuku wa kizungu yule mmoja akitokeza kwenye tenga, upepo ukimpiga akisinzia akifa, yule mwingine anaona kama anastarehe naye anatoa shingo.
wengine wote wanaoza.
Kwa hiyo hawa waache waendelee kumlinda huyu. Wewe usicheke Chagamba.
Yaani ngoja.
Waache waendelee kumlinda, aseme mila na desturi.
Wewe wivu wa kuku wa kizungu.
Wivu kwa kizungu, kwa kizungu ndo alivyo. Mwenzake kafa anahisi kasinzia, naye anatoa shingo pia analala. Utashangaa kufika mjini akishakufa kufanane. Lakini kwa kienyeji akimwona mwenzake katoa shingo nje, anaona hii hatari, haendi, anarudi ndani. Kwa hiyo angalie asije kaambukiza wengine nao wakaona kumbe kuvaa ile ni mila na desturi. Kwa sababu wao wenyewe ndo wanatetea.
Wakavaa wote.
Wanakaa hapa kina Masatu nasikia wanatetea kwamba Senegal ni kawaida vitu hivyo, kwamba mtu kuvaa shanga ni kawaida. Kwa hiyo hii ni kwao, sasa ituhusu.
Ndio.
Akili yetu, focus yetu, nguvu zetu, wanayanga wote waliokuwa ndani na nje ya Tanzania ni kuhakikisha tunakwenda pale New Amaan Zanzibar.
Ndio.
Wazee wa Zanzibar, tafuteni vile vitabu ambavyo vina rangi ya gold na maandishi meusi, ambavyo madukani haviuzwi na havionekani. Vikasomwe sana, visomwe sana.
Wanavipataga wapi? Wanavipataga wapi?
Sasa wewe unauliza watu wana makalama, watu wanaona mtu anakwenda Maka bila nauli wala pande ndege. Hata sasa hutaki.
Hapo
Wewe unaona sasa Chagamba rafiki yangu.
kwa taarifa yako wale ndio wameviandika akina Ahli wenyewe.
Kina nani? Ah, Misri, Farao katoka pale. Kwa nafikiri pale historia kubwa Misri sio dini, historia kubwa Misri ni Farao.
Na Farao uko kwenye upande gani?
Sasa Farao unamjua vizuri?
Uhaini au? Si dini yenyewe hiyo.
Farao dini? Wewe unamjua Farao vizuri?
Si ndio dini yenyewe.
Farao anasema yeye Mungu mkuu. Mungu mkuu, sio tu Mungu, Mungu mkuu, yani kama kuna wengine mimi ndo mkuu wao. Hiyo ndio historia ya Misri.
Nataka nikupatie kitu. Jana Imamu wa shule ameassist tena.
Na lengo lako ni nini? Kwamba ulete vitisho dhidi ya Yanga Afrika? Kwenye ardhi ya Amani kitachimbika Chagamba. Yes, tunamheshimu Ahly, ni timu kubwa, ni timu bora kuliko sisi, kuliko Young Africans, lakini kwenye viwanja vya Amani tunahitaji Ahly ibadilishwe iwe timu namba 2 kwenye uwanja siku hiyo.
Trezeguet kati ya chuma jana.
Wala isaidie maneno yako. Kwani wao wameshinda goli ngapi kwenye mchezo wa mwisho?
3-1.
Yanga ameshinda goli ngapi?
3-1.
Sasa unazungumza nini? Ahly ni mkubwa Misri, Yanga mkubwa Tanzania. Una hoja nyingine? Kama unavyoona anavyoburuza Piramidi na Zamalek, na sisi tuna kiande yetu tunamburuza kila siku.
Hamna ipo.
Sio na kila siku na kiande tunamburuza hapa.
Omo akimbuza
Na sisi tuna viande yetu hapa, tuna Azam FC, tuna Simba Sports Club. Tunaburuza kila siku.
viande wenu.
Mmoja tunamburuza anasema matatizo yake uwanjani, mwingine tunamburuza anasema matatizo yake uongozi. Lakini tunaburuza. Sisi kazi sio kazi yetu. Sisi anapokuja uwanjani kazi yetu ni kuonesha kwamba Tanzania, mbaba Tanzania ni Young Africans.
Basi.
Ukisema oh kuna mtu anafanya vizuri Afrika, hata Misri kule bingwa Piramidi. Lakini nenda saa hizi kauliza bana, vipi hapa Misri? Mbaba wa Misri nani hapa? Bingwa wa historia ya Misri ni nani? Kwa sababu huwezi kutengeneza ufalme kwenye nchi ya mwenzio. Kwanza unaanzia nyumbani. Sasa wengine wana kawaida wanasema wewe umekunywa maji lakini glasi moja, mimi nimekunywa mbili. Ndio hizo ndio historia ya Simba wote. Unasikia nyinyi mmefika robo lakini moja sita na nne kwenye kipindi kifupi.
Ngoja, kumbe hapa unawazungumzia Simba.
Sasa mimi nitamzungumzia nani kwenye ardhi? Sasa wewe viande wajui. Hawa hawa. Watu wenye kwa kizungu hawa hawa.
Hawa wenye wivu
Kwa hiyo tunataka wao waendeleze dua zao, kwa sababu sasa hivi furaha ya Simba ni kufanya Yanga dua na maombi na shirki ilifanya vibaya. Hawana furaha ya kusema wao yes, haya wengi.
mpaka shirki.
Shirki ndio zinasumbua.
Umeona wapi?
Ndio maana atengezi timu anategemea shirki.
Umeona wapi? Na amekwambia Esperance anakufuata tu hapo.
Simba. Niko pale.
Kwa Mkapa, so wewe.
Kwa Simba amecheza michezo mingapi?
Mitatu.
Wana goli ngapi?
Moja.
Kwa pale ndio hajapata tatu.
Nyumbani.
Mechi yao ya kwanza kufungwa alifungwa
hapo.
Ilikuwa sio Simba.
Ilikuwa Simba.
Kwenye hili kundi kuna timu bora kuliko wale Express. Kuna timu bora kuliko Express kwenye kundi hili.
Stade Malien.
Sikateleza tu Express. Kawasalau wale. Anakwenda kuchukua pale pale tatu. Pale pale.
Kwa Mkapa.
Wale Malieni anakufa pale pale wale Malieni. Sio Sulukulu anakufa pale pale. Hesabu za Malieni ni kiande huyu. Haja kumokota hapa.
Ngoja. Nani kiande hapa?
Si timu ambayo ina alama.
Ipi?
Champions League baki ya timu moja tu haina alama. Moja tu haina alama. Kwenye historia toka mwaka 1964 Champions League inaanzishwa mpaka leo hakujawahi kutokea timu kwenye renki kwa 10 bora akacheza mechi tatu bila alama. Ndio Simba Sports Club kwenda kuweka alama hizo.
Kwanza.
Ninavyokuambia kama Mangungu atakuwa ajengeke sanamu, hata miguu tu ya Mangungu ijengwe. Sio lazima kiwekwe kichwa kwamba ndio kumbukumbu ya kiongozi mwenye historia kubwa zaidi ya kufanya vibaya ndani ya Simba kwenye Champions League, CAF Champions League pamoja na ligi kuu.
Yaani wamtengenezee
Ana historia yake mzuri kwenye mechi Confederation tu basi.
Sasa hilo sanamu nataka liwekwe wapi?
Sanamu isiwe mpaka kichwa, miguu tu.
Liwekwe wapi?
Sababu akiweka shingo kuna watu watavunja, atakuja kina Anuari kina Masato anataka kuvunja kwa hasira. Kwa hiyo aweke tu miguu ya Mangungu. Wanaanza kupita asijue kama Kokote kule sasa hata Jangwani likawekwe pale, kuna Mangungu ana baya gani na sisi?
waliweke wapi sasa?
Hana baya. Tumecheza naye michezo 7 tumemfunga 6. Katufunga moja. Sasa ana baya gani? Ubingwa mara 11 yeye ana kombe lote, ana ubaya gani? Tumefunga masita mfululizo. Tumechukua makombe kwenye mikono yake zaidi ya 4. Ligi kuu tunachukua nyumbani wageni 3 nyumbani. Sasa kwa kawaida. Unajua zamani historia ya Yanga kufunga Simba mtu mmoja kufunga mechi mbili kwenye michezo miwili ya ligi ilikuwa ngumu, ilikuwa kama kinatokana na kitu kigumu, lakini chini ya Murtaza Kafa kama bamia na koo, zinateleza tu.
imewezekana.
Kwa hiyo Chagamba napo ujumbe wa wananchi wangu wa Zanzibar, hiki ndio kitu kikubwa Chagamba. Tukaanza kuongelea watu ambao wenyewe wanasema wamekata tamaa. Hiyo ni kitu ambacho hata Mungu anakataa. Watu wa Zanzibar hayo na kawaida kubadilisha viwanja vya ndege. Tusidili sana na mayapoti ya vivuko. Hata kama akivuka na mitumbwi na ngalawa siku hiyo. Wakutane na maneno ya vitabu.
Vingamuzi viwe.
Zanzibar yote zunguko. Kama ataweza kupita sehemu bila kupitia katika lile anga la Zanzibar au ile bahari ya Zanzibar, hapo tawile. Lakini kama anashuka Zanzibar au anashuka Dar akapanda boti akaenda Zanzibar, tena akishuka Dar ndio tunashukuru hiyo, amekwisha hiyo.
Hiyo naimalizia hapa.
Sasa Azam sisi tuna mkataba naye yule. Si maneno manne tu bana, Azam vipi bwana Mzubalesa?
Boti wapande peke yao.
Watakuwa wafanya kazi wote siku hiyo mastafu wa Yanga pale. Afu wajue wamekula barakoa, wanafanya kazi, wanamaliza shughuli. Wazee wa Zanzibar kaeni chini sana. Ili neno naliona kama dogo Chagamba, lakini hadi bila hivyo mfungi ujue.
Kama unaamini kwenye vitabu? Sasa uwezo uwanjani tena.
Sasa Chagamba vitabu ndio vilifanya mimi na yeye leo tusizae kama wanyama, tunajua huyu mama udada. Sasa unadhau vipi vitabu? Maana bila vitabu tungeishi kama kitimoto na sisi sasa.
Kwamba
Ukishapata ndevu tu unambebeza hata mama yako. Sasa hakuna vitabu, hakuna maelekezo. Sisi tumepewa akili tukachana na vitabu vya kufundishwa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Ndio
maana leo sisi tunaishi tofauti na wanyama. Kwa hiyo ukikataa vitabu utakushangaa mipaka yote unaona mwanadamu anayo kwenye maisha yake ndio imetokana na vitabu. Bila maandishi maana ushahidi unakuwa hakuna. Ndio maana hata ukienda mahakamani pale kuna karatasi zinafanya nini? Zinasainiwa, ni kumbukumbu. Kwa hiyo huwezi kukataa vitabu. Wazee wa Zanzibar, Pemba, jumbe zao nilizipokea na Mungu akipenda kabla msafara Finance mimi nikaa niko Zanzibar Chagamba. Na usiniulize kwa nini naondoka hivyo.
Hai vingamuzi.
Hapana, na wahi kwenda kukaa na chini na wazee wa Zanzibar tukae tuzungumze, ni shura. Hakuna jambo linakwenda bila kikao Chagamba. Yes, lazima hata mwanamke ukimkuta bara lakini kutaka kuoa lazima jamvi liweko mkaa kikao kwanza. Kwa hiyo vikao ndio vinajenga kila kitu. Tunakwenda kukaa na wazee wa Zanzibar tuangalie tunawezaje kujaribu kupunguza punguza kasi ya hali kwa kumomba Mungu. Unajua nikisema kumomba Mungu shida yako nakimbilia kwenye nyanga. Wewe akili yako yote ipo kwenye nyanga tu Chagamba. Nyanga zitakufikisha wapi?
Mimi naamini hizo ni nyanga.
Sio nyanga. Wazee wa Zanzibar na kawaida kuna vitabu vile vidogo dogo vinakuwa vinasomwa vile. Kinasoma kila unaambia kesho nenda mahakamani. Ukienda faili halionekani. Unakataaje sasa kama hivyo hafanyi kazi?
Faili imepotea.
Faili limepotea mahakamani. Wewe wasomi waliona faili kwa mtu ambaye darasa 7 hajamaliza.
Yaani ngoja. Yaani hebu rudia tena.
Wasomi wanatafuta faili mahakamani aliona kazi kafanya mtu darasa 7 hajamaliza. Kwa masiala ni. Wenyewe wanafanyaga hivi na huku. Wabaya.
Inapelekwa mbele,
Wanafanyaga kama kuna huku afu kuna huku. Maana mtu hana kifungo huyo.
Shughuli Hapo kisharuhusiwa kwamba kesho wewe nenda tu.
Ndio utakumbe Chagamba unaelewa. Kwa hiyo kwanza tushukuru wadau wetu Chagamba, ingawa tunasema bado. Unajua kuna jambo letu Chagamba. Wadau tunahitaji kwenda Zanzibar, bado jambo letu halijakamilika kwa asilimia 90, lakini tunakwenda vizuri, tunashukuru hata kwa hiki ambacho wanakifanya. Kwa hiyo bado tunahitaji nguvu yao. Safari na kuna kijiji kikubwa sana, kuna familia nyingine ameongezeka. Anuari hujamtoa juzi Chagamba ujue.
Bado muda bado.
Tumpeleke Zanzibar.
Muda bado.
Twende Zanzibar na tunamwambia Anuari hakuna haja ya kwenda na maji mtoni.
Ni Januari na Makonde sio Anuari, Januari.
Anaitwa Januari.
Ndio.
Tunamwambia Januari asende na maji mtoni. Namtahadharisha yeye.
Asende na maji mtoni.
Asende na maji mtoni. Wewe siwezi kukimbia sehemu na kamoto una kitaka ndoo cha maji unapiga kelele tu.
Sasa hebu una moto unaenda unapiga kelele, una hata maji.
Maji yazimi na makelele.
Moto uzimi na makelele. Unazima na maji. Kwa hiyo tunamwambia Januari karibu kwenye familia, na Mungu akipenda tutakwenda wote Zanzibar. Lakini wadau wangu wa tawi la Yanga wanaishi nje ya Tanzania Chagamba, tawi kubwa sana hili.
Hebu itafute namba ile, wakati unaitafuta namba mimi natamani tuitaje ile.
Nitaje tena?
Kwa yoyote ambaye ni mwana Yanga anayepatikana nje ya bara la Afrika.
Bana Chagamba ni mtu wa maana sana. Nje ya Tanzania. Wamesema nje wao wamesema tufanye nje ya Tanzania kwa sababu kuna watu wengine wako Kenya, wako Uganda, kwa wapi wanahitaji nao kujoin kwenye group.
Okay.
Kwa hiyo ya kichwa cha habari tunabadilisha kwa hadi mimi naambia tubadilishe kichwa cha habari.
Kwa kichwa cha habari tubadilishe. Sawa, kwa wanayanga wote ambao wanapatikana nje ya mipaka ya Tanzania, lipo grupu lenu la kuzungumza masuala yenu ya wanayanga kama Yanga, lakini vile vile kuwaunganisheni, mfahamiane, msaidiane kile ambacho kinawezekana. Makonde akianza kutafuta namba, tamaliza mwaka mzima.
Namba hii hapa hii. Wewe unataka kunipiga simu yangu nyote najua.
Okay, taja.
Hii sasa plus plus mimi nanichanganya, mshaza namba za salamu.
Jumlisha 1 515 52 51 25 3 mwisho.
Tahadhari kama unatumia namba +55 usicheck hiyo namba. Maana kuna mwingine sasa mbongo. Yaani usiingie wewe, usitume namba hiyo ukasema na mimi ni ungo sababu wewe ni Tanzania, namba yako fuko Tanzania atatusumbua.
Usipige hiyo namba, ni ya Marekani. Yaani mcheki kwa WhatsApp manake.
Hatutaki tena, usichanganyie mambo tena. Mimi mwenyewe simo umujue. Ukija kujua heshima ya kundili mimi simo. Nimeamba mpaka siku ukisafiri ukienda kwenye nchi nyingine utakuunganisha, lakini kwa Tanzania uruhusiwi kuwepo. Kwa hiyo hili tawi ni kwa ajili, nisema hili group ni kwa ajili ya wanayanga wanaishi nje ya Tanzania. Kwa tunashukuru wanafamilia wengi wamejoin kutoka South Africa, Kenya, Uganda, huko nini sema Dubai, Marekani, Uingereza, Canada na sehemu nyingine mpaka na Russia.
Sawa. Hebu toa salamu mimi nifunge bana. Wewe umalize.
Salamu kwenda kwa nani sasa? Hii ni wadau wote, kwanza watu wangu wa Zanzibar.
Jumbi juu.
Brother JB, Mungu akijalia atakuwa hapo, lakini nisikamsahau mwanangu Isaka Kameni, nama anaenda wapi Chagamba? Mwanangu Isaka Kameni kutoka Uroa Zanzibar, lakini nisikamsahau mwanangu Edi Kilio, nani mwingine kutoka nani Baruku kutoka Unguja.
Kutoka Uroa Zanzibar. Ndio. Edi Kilio kutoka Unguja hapa hapa. Baruku Unguja.
Tunakuja Edi, mimi tena safari nataka nitumie Vespa. Bajaji mimi sina wageni nayo.
Unaiogopa.
Kifo cha wengi ni kibaya Chagamba, bora wengine mbebe hata mwili. Utatumia hata Vespa ndugu yangu. Tunakuja Zanzibar, lakini my brother Raja tuko pamoja sana. Yuko visiwa vya kwa baba leo ndio hapo Kigoma. Kigoma kidogo pale.
Kigoma sio kisiwa.
Ndio nini panaitaje? Hamna visiwa.
Mkoa.
Ni mkoa wa Kigoma. Mimi Makonde bwana, kwetu Pwani. Yuko Kigoma na ujumbe wako nimepokea brother, nashukuru. Tuko pamoja sana. Lakini mwanangu Jerome kutoka USA, siye nikamsahau my brother Kapela Joshua kutoka Marekani. Chagamba bwana vipi? Wewe mbona kama unasinzia?
Nini?
Matatizo yanakutana nikuta mimi nanyong'onyea yeye.
Nasinzia vipi?
Lakini nisiye kumsahau mwanangu my brother Nasri kutoka South Africa. Durban pale panaitwa, tuko pamoja sana na wadau wangu wengine wote kutoka Kenya, Uganda, huko siwezi kupasahau.
Andeni Dodoma.
Mwanangu Juma Ramadhani kutoka Tanga moja hiyo. Lakini wanangu wa Bukoba. Bukoba anasalimiaje?
Mimi naelewa.
Jamaa, hamna mtu wa Bukoba hapa? Wanataka salamu kwa watu bwana. Tuko pamoja sana wanangu wa Bukoba, lakini Dar es Salaam, wadau wa Dar es Salaam na wajanja janja, lakini tuko pamoja. Tunaendelea kupigwa kichwani mpaka tuhakikishe Simba hapumui, na hii ndio kusudio letu. Huku kwa hali kwa wapi tunakwenda kwa ajili ya ratiba ya mashindano, lakini lengo la kutengeneza Yanga hii ni kuhakikisha Simba inakosa furaha. Furaha ya Yanga ni Simba kukosa furaha. Usicheke Chagamba.
Furaha Yanga.
Ni Simba kukosa furaha. Hilo ndio lengo kubwa.
Sawa. Namba lengo mama.
Mama, ndio maana unamuona Hersi leo anafanya makosa na kujirekebisha mwenyewe kwa sababu hiyo. Wakati wao wanapiga saba kutukimbiza kilomita 100, sisi tunakwenda kilomita 1000 kwa katisha tamaa.
Ndio. Ndio.
Wanaita waendelee kuleta wachezaji, lakini tunawashauri tu waambie hao wachezaji kwamba mchezaji kucheza sio mpaka afunge kamba kiunoni, kwa sababu hii ni mara inajirudia. Shatu yake na Pape Ndau hapa wakaambia kwamba vaa viatu vibovu. Kwa tunawashauri tu wale watu wenye quality, sio watu wanaoamini ushirikina. Kama ni ushirikina, lakini kama ni mila na desturi anapaswa kuibadilisha, kwa sababu Tanzania ukivaa iko kitu ni ngumu.
Atitwe.
Of course mimi nilivyoiona ile kamba nilisimama niwe tu mkweli. Kwa hiyo tuna waache kufanya hivyo, sio kitu ambacho ni mila na desturi yetu inakubali. Basi Murtaza Mangungu, sanamu langu lijengo la miguu likijengwa mpaka kichwa, akijua sura atanivunja.
Unaondoka kama nani?
Basi mbona nimesema dakika 20.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.